Wachuuzi katika soko la Kitengela wana wasiwasi kutokana na kile wanadai kuwa serikali ya kaunti ina mpango wa kuwafurusha kutoka mjini humo. Vibanda vyao viko pembeni mwa barabara. Hata hivyo, serikali ya kaunti imeahidi kuwatafutia eneo mbadala la kuhudumu. Wachuuzi hao wanadai kulipa shilingi 30 kila siku kwa maafisa wa baraza la mji. Kadhalika, wafanyabiashara wamelalamika kuwa wachuuzi hao hukinga maeneo yao ya kufanyia kazi.
Shida ile kubwa tuko nayo, tunachangia uchumi wa hii town. Tunatoa tax ile kawaida, tunatoa vile watu wengine wanatoa, lakini hatutambuliki kama hawkers. Tunasumbuliwa na kanjo, walituambia watatutengea mahali pa kuuzia, hawatatutengea hata, lakini sasa wanatufukuza wakituambia tutoke tuende mahali yenye watuambie.
Kwingineko katika kaunti hiyo hiyo ya Kajiado, baadhi ya wanawake wa jamii ya Wamasai kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba ruhusa kutoka kwa waume zao ili wapige kura na wakati mwingine kulazimishwa kumpigia kura mgombea ambaye mume amemtaka. Cha kushangaza ni kuwa waume zao ndio huwahifadhia vitambulisho vyao. Shirika moja la kijamii limeanzisha hamasisho kwa wanawake hao ili wajue haki zao kisheria.
Lakini kwa hapo mbeleni hakukuwa na haki eti mama anakuwa na kitu chake pale kwa boma. Yeah. Bado ipo, manake wote unajua bado hatujaelimika. Kuna sehemu ambazo wengine bado hawajaelimika, ama vile wanasema dijitali bado haijaingia.
Na tukisalia Kajiado, watu wanaoishi na ulemavu wamehimizwa kujisajili katika baraza la watu wanaoishi na ulemavu ili wawe wakipata matibabu bila malipo.
Ulemavu sio kilema. Ulemavu sio kumaanisha kwamba huwezi kujifanyia chochote, na kwamba wale wazazi ambao wako na watoto walemavu wasiwafiche nyumbani, wawatoe nje, watueleze ili tuweze kusaidiana kuwasaidia hawa watoto.
Della Rose, QTV.
Keiyan.